Hazina, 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 hazina.
Ah!
Kwa mababu zetu,
Hazina,
hazina ndo urithi wetu. Hazina, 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 hazina.
Umenichezea mimi au mimi nimekuchezea wewe?
Tumechezeana.
Mama kufa. Niache.
Mama
Oe.
Hivi wewe rafiki yako Roda unamuelewa hivi?
Wala sisi hayo mambo hatuna na wala Wanjili pia hayo mambo pia hana.
Amna hajantuma Mapele. Basa mi naenda.
Wewe kazi yako kuna gadanga tu, unadangadanga tu. Haufanyi kazi yoyote, kazi ya kula tu na kulala basi. Kwa nini unakuwa hivyo lakini?
Lakini baba, ona mikono yangu. Hata kulima siwezi. Mimi naweza kula tu hapa.
Vipi unajua unanitisha mshikaji wangu wewe?
Inabidi kesho Mungu akipenda tuamke salama twende, lakini hatutoenda na defender.
Okay, tutatumia basi.
Umbea gani huo ambao unauzungumzia hapa?
Hazina, hazina ndo urithi wetu. Hazina, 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 hazina.
Wenyewe odi. Odi. Wenyewe hawatoki, nyumba haina watu nini? Hawa hawaishi humu.
Mtu mzima unajimaliza kwenye vibanda vya wenzio. Wenyewe hawapo, hawataki kuitikia. Umetoka na huko unaanza kujizima data kuja kugonga vizango vya wenzio, una kwako.
We mtoto koma. Tena ukome hivyo hivyo. Adabu ishike na ukitembea iwe na kushikilia.
Nisikilize bibi, tena taadabu ustaarabu adabu. Mimi mkubwa mwenzio sio mtoto mwenzio. Umesikia? Mimi mkubwa mwenzio sio mtoto. Kwanza naomba nikuulize kitu kimoja. Ile juzi pale kwenye kikao ukajifanya una kidomodomo, mtoto wa kike umejizima mtandao, unajifanya huna akili mtu mzima. Unamtetea yule ndugu yako, ina maana unafanya huyajui au unafanya kusudi kwanza?
Hebu subiri wewe Somoe. Hivi unajua mimi mtu mzima? Mimi sio saizi yako. Wewe ni saizi ya kina Wanjili na kina Roda kule. Umesikia?
Yaani wewe sasa na mtu mzima kisheti soko ya utamu mpaka utoe sukari. Upo?
Hivi wewe Somoe, unajifanya hapa kijijini mambo yote unaweza kuyafuatilia na mengine unaweza kuyabeba ukajua pa kuyatulia. Koma tena hivyo hivyo usinifuatilie.
Na wewe kama mara moja kunifuatilia katika maisha yangu. Mimi nitaongea kile nilichokiona. Sasa wewe unafanya unamtetea yule, kama na wewe unashirikiana na ndugu yako toanga tupu, useme tu muangalie vile.
Ndio maana umekomaa, umezidi kudumaa.
Yaani wewe
Atu kama atu atupele. Niambie mwanangu mwenyewe.
Poa.
Ujambo?
Jambo, shikamoo.
Marahaba, ndio nakupo naenda hivyo peku peku, hata viatu kuvaa hujavaa, unachochola tunakata mitaa.
Ah, mama mdogo bwana.
Wewe mtoto umezidi. Yaani paka kuvaa viatu unaona kazi. We kiboko umenishinda tabia. Haya sasa, yote tisa kumi hapa. Mimi tu nilikupo na kuomba ukae na babako na mama yako, mshirikiane mkamtoe ndugu yenu uchawi.
Ah, mama mdogo bwana. Sasa nyinyi mna uhakika gani kama mdogo ni mchawi? Uchawi mamangu mdogo Wanjili ameujulia wapi? Uchawi ameupata wapi? Na washangaa tu hapa kijijini. Hakuna kitu kingine, Wanjili mchawi, Wanjili mchawi. Yaani mnazisambaza tu hizi taarifa za uchawi juu yake. Mpaka mamangu mdogo anaona hata aibu kutembea hapa kijijini. Anashindwa kwenda shambani kwa sababu ya taarifa zenu za uchawi kumpa. Jamani, mnamuonea mamangu mdogo.
Yaani wewe naona sasa unataka kushindana na watu wazima, si ndio?
Unajifanya wewe ndio umeanza kukua, wewe ndio umeanza kuzaliwa, si ndio? Sasa nisikilize basi nikwambie. Naona na wewe unatolewa usiku na mamako mdogo. Anakupitisha njia ambayo yeye anapita, si ndio? Sasa basi ipo siku utakuja kuniamini maneno yangu na utaona mwenyewe kwa macho yako.
Yaani hapa kijijini hawana jambo lingine la kuzungumzia zaidi ya kumzungumzia mamangu mimi mdogo Wanjili. Mchawi, mchawi. Uchawi walimpa wao. Walimuona siku moja kwenye uchawi. Sasa kama wao walimuona, kwa nini wao wasiende kumtoa uchawi mpaka wanadhamini mwambie baba na mama, eh? Kama wanaweza wamtoe wao hapa kijijini. Wanamfanya mtu anakosa amani bwana.
Mzee mimi hapa kwa kikao kimoja siwezi tena. Hapa nakwambia nimekazurura ko. Mpaka bado napata miguu inaniuma.
Huyo tena.
Wewe tena. Yaani wewe siku ikipita tu bila kutembea, unaona kwako wewe haijaenda vizuri, si ndio?
Yaani sio kuzurura tu. Yaani siku nzima inanipita kama sijapata chochote cha kuongopa. Yaani sio hata raha.
Acha kujiendekeza bwana. Muda mwingine unashinda ndani unalala.
Wewe unayo?
Hasi tulaleni mkeka huo kama tuna story.
Kila mmoja ageuke mpande wake alale.
Jamani, nasikia kelele. Kuna mwezi kunyamaza.
Hata jamaa hapa chini ya mti tumekuja kufanya nini?
Ya story.
Ameongea sana bwana.
Kina mama nyanyuke.
Nini ndio wakiwachekesha?
Unanichekesha kama chizi.
Ya mama nyanyuke.
Kumekucha.
Mchawi kaja.
Najichekesha tu.
Nakusikiliza.
Pamoja na kunisikiliza Nyaki, nimekuita hapa nikukomesha uombea wako. Sijui unanielewa?
Umbea. Umbea gani huo ambao unaozungumzia hapa?
Nyaki, hivi wewe unanitafuta nini mimi mama Atupele? Au unaitafuta nini familia mama Atupele? Unataka kujua undani zaidi ya familia mama Atupele?
Kumaanisha nini?
Nakwambiaje? Swala la kuwa unakutana na mwanangu Atupele, unamueleza habari za ushirikina, sijui za kichawi kuhusu mama yake mdogo Wanjili, unanikomazia mtoto wangu ubongo. Swala hilo silitaki na ukome. Wala sisi hayo mambo hatuna, na wala Wanjili pia hayo mambo pia hana.
Nisikilize nikwambie we mama. Nakuheshimu, tena nakuheshimu sana tu. Sasa usitake nikuvunjie heshima. Sijui unanielewa. Alafu kuhusu Atupele, mimi nilimwambia tu na kama nampa ushauri vile vile. Hivi unaona la watu hapa wanavyoumia umia, watu wanateseka hapa kwa ajili ya huyo ndugu yako. Watu hawali Wanjili, hawalali Wanjili, hawapumui Wanjili.
Hivi unaona sawa kumwambia Atupele haya maneno? Hivi hujui Atupele ni mtoto mdogo sana? Wewe hujawahi kwenda leba mpaka unamshirikisha mtoto mdogo maneno mazito kama hayo na kumwambia kwamba Wanjili ni mchawi?
Yaani unaongea hivyo yani nikuogope, yani sijakuelewa yani. Unamaanisha nini nikuongea hivyo?
Nimekuita hapa kukomesha tena, ukome koma koma kabisa. Kukutana na mwanangu Atupele unamueleza habari za uchawi za kishirikina, sijui mama yake mdogo Wanjili mchawi. Ukome, unanikomazia mtoto wangu ubongo. Huna kazi za kufanya. Na ukome kuanzia leo. Nimekuita hapa kukomesha tena, ukome koma koma kabisa. Kukutana na mwanangu Atupele unamueleza habari za uchawi za kishirikina, sijui mama yake mdogo Wanjili mchawi. Ukome, unanikomazia mtoto wangu ubongo. Huna kazi za kufanya.
Nikome
Tena koma kweli kweli.
Mimi nikome. We mama wewe, we mama, wewe.
Kidole.
Jiheshimu.
Kidole.
Jiheshimu nakwambia. Sijui unanielewa?
Kidole.
Muangalie kwanza.
Hey. Mtoto mdogo umbea tu hapa kijijini.
Mmezoea eh?
Beba.
Mmezoea uchawi eh? Sasa nakwambiaje? Hao wao uliwazoea na wala sio mimi. Sijui unanielewa? Mimi ni mtu mwingine na namba nyingine, sijui unanielewa? Mimi vyovyote vile niko tayari.
Bwana nenda bwana, nimekuita hapa kukomesha umbea.
Na pia usimzoe mwanangu.
Na kucheka kwa dharau.
Hilo. Watu wa kijijini bwana. Hata ufanani.
Ah. Shemeji wewe.
Niambie babangu.
Naona umefika muda mwafaka.
Kwa nini tena?
Eh? Ndio muda wenyewe mwafaka huu tena. Sababu kuna viogo viogo hapo tena unaweza ukamalizia malizia.
Kwa kweli shemeji yangu.
Eh, safi, karibu.
Vipi dada yupo?
Dada yako kidogo kaondoka. Yeye katangulia shamba.
Kumekucha.
Ah, kama kawaida yetu.
Kilimo.
Ah, ndio hivyo sasa, maisha ya kijijini unafikiri utafanyaje?
Kwa kweli.
Lazima tupambane. Kwa hiyo ulikuwa unamtaka dada yako tu au
Wote wote nimekuja kuwasalimia jamani.
ukikosa dada yako unanikuta mimi.
Shemeji bwana.
Karibu. Lakini kuna kitu kimoja shemeji, samahani kama itakuwa nimekukwaza. Unajua kuna kero ambazo ninazisikia sikia hizi. Mara huyu kaongea hivi, mara sijui shemeji yako iko hivi, mara yani mambo ya ajabu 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 shemeji. Sasa hivi wewe unalionaje hili swala? Unalichunguzaje na unalichukuliaje?
Shemeji. Bwana wewe achana nayo jambo. Kwa sababu wewe nakwambia hivyo shemeji. Binadamu sisi tumeambiwa kuongea ongea. Kwa huyo mtu anaongea anasambazeni mabaya. Achana naye atajijua mwenyewe. Pia hata nishughulishe.
Ni kweli. Ah, umekuwa jasiri wewe shemeji. Eh? Kwa hiyo hata hujisikii chochote kile. Sasa mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Unajua mimi nina rafiki yangu mmoja yuko huko mjini huko. Town huko. Nimesoma naye. Ila mwenzangu alipata bahati kidogo yuko serikalini. Mimi nimedondokea kwenye kilimo kama hivi tena. Upinde tunakunja kunja migongo, yeye anakula vitu vizuri. Ila ni msomi yuko serikalini, ni mtu mkubwa tu. Kwa kero ambazo ninavyoziona kwako wewe, mimi ninaweza kumpigia simu yule akaweza kukusaidia, ili hao watu wanaokusambazia wewe mambo ya ujinga hawazibe midomo kabisa, sababu hii sio tabia nzuri. Hata mimi mwenyewe ninakerekwa, hata dada yako mwenyewe tunakaa tunaambia, unajua ndugu yako mambo wanaomwambia mwambia hayo ujue sio mazuri. Sasa unaonaje shemeji, mimi yule bwana nikampigia simu aweze kukusaidia ili wao watu wakomeshe, unasemaje?
Shemeji bwana, kwanza na asante sana kwa kunijali shemeji yangu. Hilo la kwanza. La pili, wala usipate tabu ya kumsumbua huyo mtu akatoka mjini huko akaacha kazi zake za kuingiza hela akaja kusikiza huo upumbavu unaoendelea. Yaani kwa ufupi shemeji, mimi kinachoongelewa hapa kijijini hakiniumizi moyo hata kidogo. Na kuhusu masuala ya kufuatilia, wewe niachie nitamaliza mwenyewe yote haya.
Kwa hiyo moyo wako kwatu hauna habari yoyote?
Aka sina, kwa sababu naongelea swala ya kweli shemeji.
Wewe
Kwa nini aniume sasa?
shemeji una moyo wa ujasiri wewe.
Umeona eh? Nashukuru Mungu kanijalia.
Sawa, sababu mimi mwenyewe ndio nilikuwa naelekea huku shambani huko kwenda kumsaidia saidia kidogo. Sasa sijui tunaenda wote au
Twende tu wote mwenzangu. Mwenyewe anataka kapige piga naye story, si unajua tena.
story au unaenda kusaidia kazi tena?
Kama mwenzangu shemeji. Mimi sitaki mambo kusaidia.
Unajua nini? Abiria chunga mzigo wake. Sasa najua ukiachaacha hivi hivi tu hawachelewi chelewi hapa vijijini.
Kwa kweli. Bebe.
Kwani mzee yupo wanavizia vizia shambani, unajua vijana vijijini kweli.
Shemeji bwana. Sasa mbona unaenda bila jembe?
Ah, si vyote amebeba. Vyote kabeba.
Haya.
Au utakwenda kumimina chai ndani.
Aka. Chai.
Wewe
Komoe.
mshenzi,